J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview leo na mchambuzi wa kandanda kutoka UFM anaitwa Simba Ulanga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya ushindi ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja na burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, J&R Mtita Unisex Saloon, Monde Studios, AD Promotion pamoja na Sullivan Secondary School ambao wanafanikisha mchongo mzima wa kuweza kupata exclusive interview kwa umakini kabisa. Nyuma ya kamera yuko Amani Mtita AP Classic Wear ambaye anafanikisha mchongo mzima wa kuweza kunitazama kwa ufasaha na kuweza kusikia kwa uzuri kabisa picha ngavu ya mfumo wa HD. Tuko na Simba Ulanga kaka, kwema
Wema kabisa, si za majukumu.
kabisa, na uko sawa sawa?
Shukuru Mungu ya. Tupo vizuri, mapambano yanaendelea.
Sawa. Kuna siku nilikuwa nasikiliza redio uchambuzi, moja ya wadau wametuma maoni kwamba hivi sasa hataki uitwe Simba Ulanga, wanataka
Unajua siku zote katika mpira wa miguu kumekuwa na hamasa kubwa kwa upande wa hizi timu mbili, Simba na Yanga. Ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi kumekuwa na ushabiki mkubwa, na ndio maana kwa asilimia kubwa ni kama mpira wa Tanzania umetawaliwa na Simba na Yanga. NBC. Ukiangalia 5 ndio ligi imeanza, na dabi ya kwanza ilikuwa ni ile ya mwaka 65 iliyochezwa Simba na Yanga. Tulishuhudia Yanga akipata ushindi wa goli 1-0, goli akifunga Mawazo Shomvi. Kwa hiyo toka ligi ya mwaka imeanza rasmi mwaka 65 ni timu 7 pekee ambazo zimechukua ubingwa wa ligi nje ya Simba na Yanga. Maana yake kwa kuanzia toka mwaka 65 mpaka mwaka huu wa 2024 ni timu mbili, Simba Yanga, wanapokezana ubingwa. Nje ya Simba na Yanga utazungumzia hapo Cosmopolitans ambayo ilichukua ubingwa mara moja, lakini utazungumzia Pan African imechukua mara moja, utazungumzia Mseto ya Morogoro imechukua mara moja ubingwa, utazungumzia Tukuyu Stars ya Mbeya imechukua mara moja, utazungumzia Coastal Union ya Tanga imechukua mara moja ubingwa, utazungumzia Azam FC imechukua ubingwa mara moja, Mtibwa ndio hiyo mara mbili. Kwa hiyo ni timu 7 tu toka mwaka 65 ndio zimechukua ubingwa nje ya Simba na Yanga. Maana yake ni timu ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa soka letu litawaliwa Simba na Yanga. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi imekuwa ni si Yanga Ulanga, Simba Ulanga, maana yake ni Simba Yanga ndio ametawala hapo.
Kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Sasa tunaona Young Africans wao kwa mujibu wa rekodi na takwimu ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini tumeshuhudia kwenye kipindi cha katikati hapa wamestruggle kweli kweli kuweza kupata matokeo. Wameweza kufungwa mechi mbili mfululizo. Hii inatengeneza tafsiri gani kwao?
Ni kabla ulivyosema ni sahihi kwanza kwamba ndio imechukua mara nyingi. Unajua ubingwa wa ligi yetu hii toka ligi imeanza mwaka 65, Yanga imechukua mara nyingi kushinda timu yoyote. Imechukua mara 30. Alafu timu ya pili kuchukua ubingwa mara nyingi ni Simba mara 22. Timu ya tatu ni Mtibwa Sugar mara 20, amini mara 2. Alafu ambazo zimesalia hizo Cosmos mara moja moja. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri kwa hili ambacho kinatokea ni kama kitu ambacho kimeenda kuwashtua mashabiki wa Yanga, kwa si hawajazoea kuona mazingira kama haya, kwamba kwa Yanga misimu hii mitatu minne kuona wanafungwa ile back to back. Mara mwisho ilikuwa ni mwaka 2020 walifungwa hizo mara mbili, na walifungwa na Azam wakafungwa na Kagera Sugar. Ilikuwa ni msimu mwaka 2020. Imepita miaka karibia mitatu hapa hawajatokea kama ile ambayo imetokea. Lakini safari hii mara baada ya kupita hiyo miaka mitatu minne wanafungwa tena katika mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi mara baada ya mechi mbili kufungwa Yanga ni kama kuja kuwa sawa ama kuja kuwa shwari katika viunga vya Jangwani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza imewafanya Yanga kudrop kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya pili pale katika msimamo wa ligi, na imeachwa alama moja na mtani wake ambaye ni Simba, lakini vile vile imepoteza michezo miwili. Unajua mpaka sasa hivi kabla ya mechi mbili Yanga alikuwa ndio timu ambayo inaongoza kushinda mechi nyingi, lakini na kutokupoteza mechi yoyote, manake walikuwa kuruhusu goli. Lakini mechi mbili zimeanza kuharibu rekodi ya Yanga. Mechi mbili wameconcede magoli 4, manake mpaka sasa hivi ukizungumzia timu ambazo zimeruhusu magoli machache katika ligi kuu ya Tanzania bara ni Azam na Simba, wameruhusu magoli 3. Lakini Yanga sasa hivi magoli 4 imeruhusu, kitu ambacho nakiona kwa upande wa Simba ni kama amepiga improvement. Maanake Simba msimu uliopita, nikumbushe, msimu uliopita katika mechi 10 za mwanzoni Simba iliruhusu magoli 13 kufungwa msimu uliopita. Lakini mpaka msimu ukiangalia mechi 10 hizi za ligi mpaka sasa Simba imeruhusu magoli 3. Maana kuna kitu ambacho kimeongezeka. Wakati kwa upande wa Yanga msimu uliopita kulikuwa na kiwango bora kabisa. Ulikuwa unashuhudia zile 5 5 5 kwa KMC alifungwa 5, JKT 5, mpaka Simba alifungwa 5-1. Manake ni msimu ambao alikuwa Yanga na ubora katika mechi 10 za mwanzoni, lakini msimu ukiangalia mpaka hizi mechi 10 za mwanzoni ni kama Yanga imekuwa na struggle kupata ushindi dhidi ya King Gold goli 1-0, dhidi ya KMC 1-0 kwa tabu, dhidi ya Coastal Union 1-0 kwa tabu, wakaenda wakafungwa na Azam, wakafungwa na vile na Tabora United. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa mashabiki ni kama kimewavuruga mashabiki wa Yanga, kimewashtua.
Sasa kwa namna ambavyo unatazama Young Africans Simba Ulanga kwenye michezo yao msimu huu tofauti na msimu uliopita. Yanga msimu uliopita ilikuwa inapata ushindi na mabao mengi na timu mashabiki wanaenjoy kuweza kuitazama Young Africans. Lakini msimu huu kwenye michezo ya hivi karibuni kama kuna changamoto ambayo ipo kiufundi, unadhani kitu gani ambacho kinapelekea Young Africans kustruggle? Je, performance ya wachezaji imeshuka au ni hali tu ya timu kawaida inapitia vipindi vyote?
Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika msimu huu kwa upande wa Yanga ambavyo nazungumzia kwa ujumla. Maanake ukiangalia katika msimu huu mpya kuna maingizo mapya kwa upande wa Yanga ambao wameingia katika kikosi. Mojawapo kiwa Dube katika kikosi hicho, kina Chama wameingia, lakini ni kama kuna kitu ambacho mwalimu kama anaenda kubadilisha aina ya mifumo katika mechi. Tulizoea katika msimu uliopita Yanga akitumia mfumo wa 4-2-3-1 kwa asilimia kubwa, lakini katika mechi crucial, mechi muhimu zile za kiushindani, ligi ya mabingwa alikuwa akitumia mfumo wa 3-5-2, kuna muda 5-3-2. Sasa toka msimu umeanza unaona kuna kitu ambacho kimebadilika. Kwanza ukiangalia kwa upande wa Yanga ni kama mwalimu hajapata mtu ambaye anasimama kule mbele katika upande wa washambuliaji. Yanga ina washambuliaji wanne mpaka sasa. Ina Prince Dube, ina Kennedy Musonda, ina Jean Baleke, lakini na vile vile na Clement Mzize. Katika watu wanne ukiangalia mpaka sasa hivi kila mwalimu amekuwa anampa nafasi ya kucheza kila mchezaji. Yaani hajulikani nani ambaye ndiye anastick eneo la juu. Ligi inaanza alianza Dube. Lakini Dube kukosa kosa magoli mara kwa mara, kama mwalimu anaweza kwenda kumtoa, akampa nafasi Mzize naye akacheza, kaja kumpa nafasi Baleke. Mechi ya mwisho waliofungwa na Tabora, first 11 inatoka, alianza kikosi cha kwanza katika eneo la ushambuliaji, alianza Kennedy Musonda. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Coastal Union, kikosi cha kwanza alianza Jean Baleke na mechi ikaisha 1-0, alifunga Baleke. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama kuna eneo la mbele mwalimu hajapata mtu ambaye anastick eneo hilo. Kuna kipindi kama tulianza kujua kwamba eneo la mbele ataanza Dube, baadaye kama ataanza Mzize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga ni kama ule mfumo unaenda unavuruga. Ndio maana kuna kipindi unaona kuna muda hata mwalimu ana hawa viungo wa chini ni kama kuna kitu ambacho kimepungua kwa upande wao. Leo hii huwezi kuona ile performance ya kina Aziz Ki katika eneo la juu. Maana yake kipindi ambacho ana msimu uliopita, wakati anaanza eneo la juu mtu kama Joseph Gede ama akianza labda Clement Mzize, Aziz Ki alikuwa anacheza karibia na box la timu pinzani. Maana yake tabia ya Clement Mzize alikuwa na tabia ya kuwa na safa mpira, kwamba katika movement yote ya mpira naye anataka ahusike. Kwa hiyo ataenda kushoto, ataenda kulia, kitu ambacho kinampa nafasi kwa Aziz Ki kusogea eneo la juu na akawa anafunga magoli mengi. Maana yake alikuwa anakaribia box. Na hata katika kucheza alikuwa amepunguza majukumu, alipunguza majukumu na kocha Gamondi. Alikuwa anakaa eneo chache ama anakava eneo chache katika eneo la juu. Ndio maana akawa anafunga magoli mengi sana. Lakini msimu ukiona kuna muda anaweza kaanza Baleke Aina ya Baleke uchezaji wake ni mtu ambaye anastiki eneo la juu kule, atoki eneo la juu kule. Maana yake inamfanya hata kwa upande wa Stephane Aziz Ki, maybe awe anashuka chini kuja kufuata mpira kwa ajili ya kutoa huduma kwa Jean Baleke. Maana yake amekuwa atoki kule na kaa kule kule. Tofauti na Mzize ambaye amekuwa na tabia kusafa kwenda katika maeneo mbalimbali na kufanya Aziz Ki asogee katika eneo la juu. Lakini vile vile kuna muda mwalimu anaweza akaswitch akaamua atumie double namba 10 wawili, akaanza katika mechi Chama na Aziz Ki, wakawa wanapeana majukumu na switching, wewe anaenda huku. Kwa hiyo ni kama mifumo kidogo imepungua, lakini kuna shida ya pili kwa upande wa baadhi ya nyota, nishati kidogo imepungua. Ukiangalia kwa upande wa Yanga, mtu ambaye unaona kwamba nishati yake imekuwa ni vile vile ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini asilimia watu wengi kama ile imedrop nishati yao. Lakini kuja upande wa pili unaona kuna kitu ambacho kinatokea kwa upande wa Yanga ni matumizi sahihi ya nafasi. Yanga nafasi wanatengeneza nyingi za kutosha, lakini matumizi yamekuwa ni finyu. Safu ya ulinzi inafanya kazi yake vizuri. Ndio maana Yanga ilicheza mechi 8 pasipo kuruhusu goli lolote. Mechi 8. Maana mpaka sasa wana mechi 10. Zile mechi mbili za mwisho ndo akaruhusu magoli 4. Ina maana safu ya ulinzi inafanya kazi kubwa. Na katika hizo mechi 8 kuna mechi karibia hapa dhidi ya Coastal Union, dhidi ya King Gold, dhidi ya KMC, dhidi ya Simba. Ni mechi ambazo zote hizo kutajia wanashinda 1-0, 1-0, 1-0. Maana yake safu ya ulinzi ilikuwa inafanya kazi yake kwa usahihi. Lakini katika hizo mechi ambazo nimekutajia, sio kwamba nafasi watengenezi. Kwa mfano mechi ya King Gold ni mechi ambayo utamsifia kipa Castro Mwagama, alifanya saves zaidi ya 8 si 9. Mechi dhidi ya KMC, Abdallah Saidi Lamsole alifanya clearance katika eneo la chalk line pale zaidi ya mara 2. Maana yake nafasi wanatengeneza, lakini hawatumii nafasi kwa usahihi. Kwa nafikiri eneo la jingine ni kwamba Yanga wamekuwa wanajenga mashambulizi, nafasi wanatengeneza, lakini nafasi hawatumii kwa usahihi. Kwa nafikiri ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea Yanga msimu huu, ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia wamecheza michezo hiyo 10, lakini imefunga magoli 14, wakati kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Simba katika mechi 10 Simba ameshinda magoli 21, kwa zaidi ya magoli 8 ama magoli 10 ambayo wamefunga dhidi ya Mtana. Kwa nafikiri maeneo ambayo kwa upande wa Yanga lazima warekebishe ili timu ifanye vizuri kama msimu uliopita.
Si kama ambavyo benchi la ufundi linazungumza kwamba wapinzani wanawakamia kweli kweli wakikutana nao, si kwamba nafasi wanashindwa kuconvert, bali wapinzani wanawakamia kwa kiasi kikubwa sana. Je, unaliona hilo kwenye pitch?
Nakubaliana kwamba unaweza kusema ndio kwamba nafasi wapinzani wanakamia. Unakumbuka mechi ya Kagera Sugar na Yanga? Ni mechi ambayo Yanga walishinda magoli 2-0. Ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga walipata clear chance zaidi ya 7. Prince Dube alipata nafasi 4 za wazi, hakuwa anakabwa na mtu yeyote, yuko peke yake, anaangaliana na goli, yeye na golikipa, lakini anakosa nafasi kwa usahihi, matumizi ya nafasi sahihi. Maana pale hata kwenye kukamiwa, maana yake umebaki na goli au kamiwi na mtu unakosa nafasi. Angalia mechi ya Yanga na King Gold. Ni mechi ambazo ndio kila mechi lazima ukamiwe, lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo unazipata lazima utumie kwa usahihi. Nikupe mfano katika michuano ile ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni michuano ambayo kwa asilimia kubwa mechi dakika zote 90 nafasi unaweza kupata nafasi moja ama nafasi mbili. Inatakiwa utumie kwa usahihi. Je, ukikuwa na mazoea kuwa na shindwa kutumia nafasi kwa usahihi, maana yake itakuathiri katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo Yanga anashiriki. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga nafikiri kuna haja ya mwalimu kunoa makali katika safu ya ushambuliaji. Na ndio maana safu ya ushambuliaji ya Yanga mpaka sasa hivi Mzize na magoli 2, lakini kwa upande wa Baleke goli 1, Msonda naye goli 1, Dube mpaka sasa hivi hana. Maana yake top scorer wa Yanga mpaka sasa hivi ni kiungo ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli. Magoli mangapi? 3. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo timu ina struggle eneo la juu, na hasa kwa washambuliaji wanne ni kama bado form yao hazijawa juu, zimeanzia gia ya chini. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya wao kutumia nafasi, wakitumia nafasi wanapata magoli. Angalia mechi ya Yanga na Pamba Jiji, walipata ushindi wa magoli 4-0, maana kuna nafasi ambazo walizitumia. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo ndio wanakamiwa, lakini lazima nafasi ambazo wanazipata wazitumie. Simba nao alikuwa anakamiwa vile vile hata hizi mechi. Uliona mechi ya Simba na Mashujaa ilikuwa ngumu kwa upande wao. Jioni anapata bao dakika dhidi ya Steven Mukwala, lakini bado anapambana kufunga magoli. Simba na kosa 2-2. Kwa nafikiri ukamiaji sio kwa Yanga. Yanga na Simba kwa wao, kila mechi ambayo wanacheza wao kwao ni fainali. Maana wale timu nyingine ni mechi ambazo kwao zinawauza wafanye vizuri, waonekane pale, wachukuliwe na Simba ama Yanga. Ditram Nchimbi ni mechi moja tu ambayo ilimuuza dhidi ya Yanga na Polisi.
3-3 sare, yeye anafunga hat-trick. Ikamuuza akaenda pale. Asante Kwasi, mechi ya Lipuli na Simba ilimuuza, kawadhibu Simba kwa free kick na akaenda akawazibia mianya mingi, akachukuliwa na Simba. Kwa nafikiri ni mechi ambayo kwa Yanga kukamiwa kupo, lakini nafasi ambazo wanatengeneza katika safu ya kiungo lazima watumie kwa usahihi safu ya washambuliaji ambao ni washambuliaji wanne wa Yanga, Musonda, Baleke, Mzize, Dube.
Kwa matokeo ya Yanga mpaka hivi sasa, je, ni sahihi kuweza kumfungashia virago kocha Miguel Gamondi? Maana tumeshuhudia tetesi ni nyingi kweli kweli juu ya benchi la ufundi la Young Africans.
Si sahihi kumfungishia, lakini nafikiri kuna vitu vingi vinasemwa chini ya carpet. Nafikiri si matokeo tu ambayo yanatokea uwanjani ndo kwamba Gamondi anahusishwa kufukuzwa, si kwa sababu ya matokeo, ni kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinazungumzwa chini ya carpet ambavyo Yanga hawajaviweka rasmi. Moja wapo ambavyo ni tetesi bado inasemekana kwamba kuna mgawanyiko makundi katika timu, kitu ambacho kwa upande wa technical staff ama benchi la ufundi lazima waweke sawa katika eneo hilo, maanake head coach ni Gamondi. Eneo la pili inasemekana kwamba Gamondi amekuwa ashauriki, nidhamu kidogo imekuwa tatizo kwa upande wake, yeye na msaidizi wake Musa Ndoo, inatajwa hivyo. Lakini vile vile amekuwa si mtu ambaye amekuwa anashaurika na baadhi ya viongozi, lakini kuna semekana kwamba kuna baadhi ya nyota ambao Yanga hawatumiki katika nafasi zao sahihi. Ndio maana hata mechi ya mwisho kina Kibwana, kina Baleke wapata nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini tumeona hivi karibuni tetesi kwamba inasemekana kwamba ratiba ya imebadilishwa kwa upande wa Yanga. Walisemekana kwamba walikuwa wanapata muda mwingi wa kupumzika, ndio maana muda mwingi wachezaji walikuwa wanaenda sehemu za starehe, kwa hiyo kama nishati imepungua. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vimeorodheshwa hapo, ndio vina pengine kama akifukuzwa Gamondi inawezekana kwa sababu ndio hiyo, sio kwa mechi mbili kufungwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo hapo, ndio hivyo nafikiri kama akiondoka vinaweza kumgawa mwalimu. Ndio maana kuna taarifa za kuhusishwa kwa Abdihamid Moalin kujiunga na Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vingi ambavyo viko pale chini ya carpet ambavyo Yanga hawajatoka rasmi hadharani kuzungumza kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.